Basi moja kwa moja ni katika hatua ya 16, picha tamu kweli kweli, Belada. Yes, niko taabani, I am in trouble, niko katika matatizo. Yes, sauti bora ya mtoto wa Mamushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ Super Natural Voice, na ambayo inakupa burudani zaidi. Ni cheki kwa nambari yangu ya kibusiness ya 0713098636 au 0621 443 440. Mambo yako ya moto kweli kweli na yanataradi vyema kina mwana. Shukrani na karibu sana, mambo yako bulbula.
Burada ya. Hemen gideyim esnaftan başlayayım. Buranın sahte bir kara. Bir de ayran söyle.
Yes, basi radha tamu ya burudani iliishia hapa ambapo Leila alikuwa amelala na moto ulikuwa umedaka kila sehemu katika nyumba yao. Moto unawaka kila sehemu. Jina la kwanza ni la mdogo wake Berna.
Berna.
Berna, anamwita mdogo wake Berna. Leo analala naye hapa lakini hamuoni Berna. Hapo toka nje moshi umetanda kila sehemu, anashindwa kuamini kile anachokiona. Brother yake mdogo Ugra yuko chini kalala. Mdogo wake Berna yuko chini amelala. Kumaanisha kwamba wote tayari wamekwisha fariki. Alilia kwa sauti sana. Lia kweli kweli. Akimwambia Burga, tafadhali fungua macho yako. Berna mdogo wangu. Mdogo wangu tafadhali fungua macho, lakini walikuwa wote tayari wamekwisha fariki. Alilia Leila, lia kweli kweli. Lakini si hapo tu, alipoangalia kwa mbele zaidi, alimuona baba na mama pia, nao pia tayari wamekwisha fariki. Moshi unamzidia, moshi unakuwa ni mwingi zaidi, hata ile nguvu ya kumsogelea baba pale alipo na mama, nguvu zinamuishia kabisa Leila. Lakini hakukata tamaa, aliendelea kupambana, japo amsogelee tu baba na mama ambao wao tayari pia wamekwisha fariki, wako hapa. Leila alilia akisema, baba tafadhali naomba ufungue macho. Mdogo wake, mdogo zake wote wawili tayari wamekwisha kata moto, wamekwisha fariki. Baba na mama pia ni wale pale, wako mbele pale. Yes. Lakini ghafla kuna mkono unakuja, ni kama vile unampa msaada hivi. Yes, kwamba niko hapa kwa lengo la kusaidia. Ni nani huyu anayemsaidia katika hali ngumu kama hii? Ni mkono wa kiume. Sura anayoiona ni sura ya Azam. Nashtuka, ilikuwa ni ndoto. Ndoto mbaya kweli kweli, ndoto ya asubuhi, kwa sababu tayari kulikuwa kumesha kucha. Yes. Ndoto ilikuwa imempelekesha kiasi kwamba mpaka anashushia na maji. Unaona eh? Unajua kuna baadhi ya ndoto unaota ni kama za kweli hivi eh? Yaani ukiamka ile pressure kwenye ndoto unaamka nayo. Sasa ilibidi atoke haraka haraka kwenda kuhakiki, je, kweli ni ndoto? Sio kusema ni ndoto, kumbe ni kweli bwana, tukio limetokea. Nakwambia hadi nguvu zilikuwa zimemuishia kabisa, lakini aliamua kujikaza, lazima aweze kutoka nje. Anatoka akiwa bado kuna wenge la usingizi, wenge la ndoto mbaya bado analo.
Ne oldu kızım?
Leila, shida nini?
Var? Anne ben çok kötü bir rüya.
Hasa ndoto mbaya. Nimeota ndoto mbaya kweli kweli.
Bunlardan sonra normal.
Hasa ndoto mbaya, kwa sababu jana tumezungumza yale mambo yale.
Evin altında yangın çıkıyor.
Anasema nilikuta wote nyinyi mmelala chini mmekufa. Na nilikuwa nashindwa kupumua pia.
Uyanırken de.
Moshi ulikuwa umejaa kila sehemu.
Ama şimdi iyiyim.
Moshi kila sehemu. Ila niko sawa sasa hivi, niko sawa.
Şimdi iyiyim.
Akamwambia sikiliza, shida nini? Lakini wakati yeye anasimulia ndoto, upande wa pili Azam anaendelea kupambana jinsi gani aweze kutoka hapa. Yes. Anaamua kurudi nyuma taratibu mpaka katika kuta ya mlango, na anatumia hii pembe kusugua hizi kamba ili kuweza kujifungua, aweze kujiokoa hapa, maana hakuna msaada wote ambao unaweza kuja kumsaidia eneo hili. Ni lazima aweze kupambana mwenyewe bwana Azam Kamba. Yes.
Kızım bu nasıl rüya, Allah korusun.
Anaambia ni ndoto aina gani hiyo?
Evi yaparken kasadan
Anasema nyumba ilishika moto.
Nyumba kushika moto, moshi unatokea katika sehemu hii.
Da bir iş gelecek.
Ni ishara kwamba pesa hizi zitakuja kutupa matatizo. Sasa wewe vipi kujifanya bwana ndoto tu?
Yanlış mı yapıyoruz böyle yaparak?
Anasema sijui kama tunafanya jambo baya hili mama.
Bu ne şimdi Leyla?
Anasema unasemaje?
Anne bilmiyorum.
Unasemaje Leila? Sijui kama tunachofanya ni kitu kizuri, nimechanganyikiwa mama.
Kafan mı karışık?
Sasa umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa.
Kafan karışık.
Unasemaje? Hebu rudia tena.
Oluyor.
Narini, shida nini?
Bana mı soruyorsun?
Evet.
Hujamsikia alichosema?
Ne var öyle demişsek?
Hasa kwani mimi kwambia ndoto?
Başın kasasını
Kwani shida nini mpaka umkalipie?
Bir şey mi?
Ungemweza kaka. Sasa sikiliza.
Söyledim.
Nyie wote nilishawaambia tangu mapema.
Bak diye korkuyorum ben.
Jambo baya linaweza likawatokea ninyi. Bora ili jambo mniachie, mimi peke yangu ningepambana.
Her şeyin arkasındayım ben.
Msingefikia hapa, msingeota hizo ndoto mbaya.
görmüş işte yani.
Amesema lakini ilikuwa ni ndoto. Kwani shida nini? Hebu subiri kwanza. Akatoa kuna video aliyokuwa nayo, video ya Seifa. Ambaye angalia hii.
İyi dinle abini.
Hebu msikilize brother yako kwanza. Msikilizeni wote anachozungumza hapa. Na nyie pia msikilizeni, pengine mmesahau, niwakumbushe ni kipi alichotuambia.
Sen de dinle.
Çağdaş varlığı benim var neyim elimden.
Akaambia Chagdash Valley, Cactus Valley amechukua kila kitu changu.
Sizden aldıklarım filan hepsi
Na ili kuweza kuninyamazisha alikuwa yuko tayari kuniua.
sırf
Kama sitarudi kwenu, tafadhali nitakuwa nimeuliwa na huyu mtu, kwa sababu hataki niwe hai ili kuweza kuninyamazisha.
biliyorum. Ben bir şekilde ölemezsem getirtmeyin onu.
Naomba tafadhali, kama nitakuwa nimekufa, naomba mtu huyu msimwache apumzike kwa amani.
Anne,
Mama, baba, ndugu zangu, mdogo wangu wa kike na wa kiume, nawapenda sana.
kardeşleri çok seviyorum. Ne olur hakkınızı helal edin.
Naomba nilipizie kisasi juu ya huyu mtu. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Seifa, na hatujui yuko wapi Seifa, kama ni mzima ama la, ingawa mimi na mashaka kwamba Seifa anaweza kuwa bado yuko hai. Unaona mambo jinsi yalivyokuwa. Tale tale balabala.
Unuttunuz.
Anne unutmadım.
Mama, sijasahau, sijasahau, nakumbuka vizuri.
Unutamam.
Aman neden yapıyorsun?
Sasa nyinyi kama mmesahau. Naona kama mmesahau, usingesema kwamba jambo tunafanya ni baya.
Neden?
Unasemaje jambo ni baya? Unasemaje jambo baya nakuuliza? Jambo baya kivipi? Mama kapaniki kweli kweli baada ya kuambiwa kwamba kitendo cha ni kibaya.
Bırakın.
Mama anajikuta kwamba anashindwa kujicontrol.
Bırakın. Ya otur otur.
Jazba inazidi kuwa kali zaidi. Wanajaribu kumtuliza, wanamletea maji pamoja na dawa ili kuweza kumtuliza. Hii jazba aliyokuwa nalo. Yes.
Ay. Anne, özür dilerim.
Yo yo yo.
Özür dilerim.
Alimwambia mama, samahani, nisamee mama, sikuwa na dhumuni la kusema hivyo. Akamwambia hapana.
Yo ölmedi benim.
Hapana. Anasema mwanangu bado hajakufa.
Sabah çek.
Mwanangu bado hajakufa. Seifa yuko hai.
Yapma böyle, yapma böyle, yapma.
Mwanangu yuko hai. Kipenzi changu bado anaishi.
Biliyorsunuz ben biliyorum, ben bilmem.
Sitaki kuamini kwamba mwanangu amekufa.
Ha?
Unaamini kwamba kaka yako amekufa?
Buramda.
Nakuuliza, unaamini kwamba kaka yako amekufa? Kaka yako bado yuko hai.
Bir gün çıkıp
Kaka yako yuko hai na atarudi hapa mwanangu.
biliyorum.
Atapita katika mlango huu, atakuja katika hii nyumba.
Biliyorum.
Najua, akaambia najua mama, nafahamu. Natambua hilo mama. Nalijua hilo. Berna chozi linambubujika. Mama analia na msiba unaanza upya tena katika familia ya Tayfullah.
Ah. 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 Geçecek. Ah. Geçecek. Ah.
Bas, huyu alikuwa ni Milek. Milek anaenda chumbani kwa Azam. Hii ni asubuhi, kumbuka tangu jana unamtafuta lakini Azam hajarudi. Azam yuko kwenye matatizo, sisi tunafahamu hilo. Hata Leila pia analijua hilo. Chumbani kitanda chake ni futi 2 tu, hata anaga shida.
Azam.
6 kwa 6 ya nini umkimbie?
Ben çıkmıştım Şerife.
Azam mama anapokuja pia anasema nimejaribu kumcheki hapa lakini Azam hayupo.
Ha bu
Inaonekana kwamba hajarudi. Hajarudi mpaka majira. Mama akapaniki kweli kweli.
Hikmet kalk.
Serfe akaambia, wewe mume wangu Hikmet.
Oğlan gelme.
Mke Hikmet. Azam huko anapambana pia kukata kamba taratibu sana. Yes, kwa jitihada kubwa kweli kweli. Anafanikiwa kufungua kamba za mikononi na hii itakuwa rahisi kufungua kamba za miguuni pia ili aweze kutoka hili eneo. Eneo ambalo watu wengi wameuliwa katika eneo hili, watu wameteswa sana. Sio eneo zuri, ni eneo kwa ajili ya mateso kwa mtu yoyote anayejaribu kucheza Chagdash Kale. Sisi tunasema Cactus Valley lakini wenyewe Kituruki ni Chagdash, lakini sisi tunatumia Cactus Valley. Yes. All are the same, maana ni ile ile tu.
Hadi git.
Miguu imemkosa nguvu baada ya kufungwa muda mrefu.
İçim rahat et.
Na huku upande wa pili babake Hikmet Hata kwenda kituo cha polisi kwenda kumwangalia kijana wake, vipi tangu jana mbona kimya?
Sen de üstüne bir şey al. Hadi çıkıyoruz Melike.
Biz nereye Safiye teyze?
Anasema tunaenda wapi?
Komşuya?
Tunaenda kwa majirani tukaulize.
Biliyor mu nerede oldu?
Labda tuende kwa yule binti kwa tukamuulize pia, lakini sasa wakati naondoka, oh, jamani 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 jamani.
Günaydın.
Ne işin var?
Wapi tunaenda?
Sen Azam değil mi?
Sasa unafanya nini hapo? Wewe ulikuwa huko na operation Azam. Operation gani?
Dün gece sen dedin ya.
Jana umenipigia simu umesema kwamba una operation. Ah. Hiyo operation mbona iliisha?
Geceydi o.
Sasa kama imeisha mbona Azam hajarudi?
Ben nerede bana mı soruyor?
Hajarudi mpaka sasa hivi.
Demedi mi?
Oğlum niye sorayım sana ya?
Hasa hajarudi. Unaniuliza mimi tena, basi nikuulize wewe. Sasa hebu subiri kwa. Unaenda hebu subiri subiri subiri.
Bir hasta.
Anasema sikiliza.
Şimdi bu aldığımız suçluları mutlaka sevk
Unajua anadili na wafungwa bwana.
etmeyi gelmemiş.
Haya mambo anasafirisha wafungwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa hiyo ilitakiwa kumwambia kule mama naniu,
Şimdi gel.
Kızım sen rahat ol.
mama yako kule. Ungempa hizi habari.
Azam'ın gönlü yok o kızda.
Najua kwamba Azam hampendi yule binti.
Nereden biliyorsun teyze?
Sasa wewe umejuaje? Sasa mimi ni mama, najua hawana mahusiano yoyote.
Azam
Kweli kabisa.
ama işin içinde bir iş.
Sasa mama anaendelea kumpa faraja Milek kwamba Azam ni wa kwake.
Acele etti.
Ben en iyi.
Waende wakaulizia kwa majirani.
Ne kadar
Mzee atakwenda kituo cha polisi. Sasa wapi?
ne yap amca gözünü seveyim ya.
Kituo cha polisi? Kufanya kituo cha polisi tena?
Şu sana ya.
Ushafika hapo mtoka kijijini umekuja hapa. Hebu niache niyasafishe macho yako basi mzee.
Gel. Ne işin var? Gezelim, görelim.
Twende hapa nikuburudishe, nikuonyeshe mji jinsi ulivyo.
Ya. Bizim günüm.
Kuna misikiti hapa ya kihistoria iko hapa, ujaribu kuiona.
Cami gör.
Oğlum sen namazdan evvel ben o camilerde namaz...
Hiyo misikiti unazungumza, mimi nimeswali hapa. Nilikuwa na swali kama sawa, ulikuwa na swali lakini ulikuwa na swali kipindi cha nyuma bwana.
Kötü amca be. Namazı kıldın ama Allah kabul.
Sasa hivi mambo yamebadilika.
Çok değişiyor. Ne kadar var mı?
Misikiti imebadilika sasa hivi, majengo kimbadilika nini?
Caminin işte 100 yıllık cami onlar.
Majengo na miaka zaidi ya 500 kimbadilika nini?
Oldu mu o kadar?
Kiasema kipi kilichobadilika? Sasa kumbadilika hali ya hewa, imamu na watu wengine mbalimbali.
Nerede? İmam. Mesela
Twende bwana.
Ali Rıza onu
Kuna imamu anaitwa Ali Riza, unamjua? Ali Riza huja. Sasa nafahamu, nimekutana naye jana na nimezungumza naye.
Tanıştık da azam
Hadi wewe unamjua tena? Sasa ndio unamjua.
adını
Sasa ushakusikiza mawaidha yake?
nasip olmadı.
Mawaidha yake sijasikiza bado. Oh, sasa hiko ndo kitu ambacho umekosa.
aldım demeyecek. Ne?
Yule jamaa bwana ana mawaidha mazuri.
Adam
Ana mawaidha mazuri hatari.
büyük kayıp.
Yaani ukisikiza, hebu subiri kwanza wapi?
Gel gidelim. Gel gel.
Twende ukasikize mawaidha, twende.
Bırak şimdi kanepeyi.
Sasa anamkwepesha asije kaenda kituo cha polisi.
Yüzü bir kadife.
Kumbuka kile kituo cha polisi ni fake eh.
Böyle bırak bırak
Na baba sasa twende kwanza ukasikize mawaidha mzee wangu. Mawaidha yake ni mazuri. Utajisikia kama vile ni pambo ukitoka pale umetakasika.
girsen de sen.
Unajisikia kwa vizuri kabisa. Kweli kabisa.
Ne işte.
Hebu twende ukaone kwanza. Tukajisikilizie mawaidha bora kweli kweli. Sasa huko upande wa pili Azam pia anapambana ili aweze kutoka. Yes. Wa kwanza anaingia anamshughulikia namna hiyo. Yes. Bwana. Naam. Huyo ndo Azam. Yule yule Ali kwenye Love ni Secret. Pigo ni yale yale. Ni picha ni same as Love ni Secret. Kama unabisha, tulia hapa na uangalie. Kuna DJ Mapi, hakuna kinachoharibika. Mtu wa kwanza kazimishwa, huku mama pamoja na Milek wamekuja hapa. Wanakutana na Leila. Wanakutana na Leila.
Ben Azam'ın annesiyim kızım.
Hasa mimi mamake na Adha na Azam.
Kusura bakmayın rahatsız.
Samahani kwa kukusumbua.
Ha. Estağfurullah.
Astaghfirullah. Kwa nini mko hapa? Hasa tuko hapa kwa sababu hatujamsikia Azam wala kumuona tangu jana.
Beri haber alamadık da.
Ndio maana tumekuja kuuliza hapa. Huyu ni Milek, ni binti yangu.
Gördüm.
Biz
Leila mara mama naliweza kuja.
Kızım.
Anasema binti, habari yako? Merhaba merhaba. Karibuni sana.
Azam alamamışlar.
Akasema hawajamuona Azam.
Ozan Bey?
Azam. Sasa akampa ishara jirani.
Ha, ne ilgisi var?
Ah. Sasa kwa nini kuja kutulizia sisi?
Alamadım.
Anasema sijajua, sijajua. Sasa mama anapata jibu kwamba hawa hawana mahusiano kabisa na Azam na pengine hawafahamiani. Lakini upande wa pili Azam anaendelea kupambana ili aweze kutoka. Yes, anamzimisha mmoja baada ya mwingine. Tembeza kichapo kweli kweli. Huyu ndo Azam Kamba. Baba la baba bwana. Yes sir. Tayari kishazimisha wawili na lango la kutokea naliona lile pale. Anaona mlango wa kutokea nje ni ule pale. Sasa inabidi asome walinzi wako wangapi ili atakapotoka aweze kuwashughulikia. Na kuna gari hapa ilikuwa inatoka. Kuna gari ambayo ilikuwa inatoka hapa.
Var baba ne bileyim ben.
Hasa kwa nini umemleta hapa?
Ben bir şey anladım.
Kuna haja gani ya kuja? Sasa wanashangaa kwa nini waje kuuliziwa hapa Azam Kamba.
Ne diye çekil onları.
Hasa nilishawaambia atakuwa pengine wameletwa na Kagdas Valia.
Bilmek için.
Anasema hapana bana. Tumekuja hapa tumewaingiza ndani, lengo ikiwa ni kuwaziba mdomo na kujua lengo lao ni lipi.
Buldular bizi.
Sasa tumeisha.
Yok artık.
Wameshatujua meza baba, hebu tulia. Ina maana watujue kama sisi tuko hapa watuletee wanawake wawili kweli?
Kadın mı Duyarlarsa duysunlar baba.
Watatusikia, wacha wasikie.
Doğru diyor.
Wacha wasikie tu. Hebu kaeni kimya.
Hadi gidelim.
Okay. Siku hizi wote tukawasikilize.
Yalnız bırak.
Walikuja kudiskasi hapa kwa nini amekuja kuuliziwa hapa. Mama kajisahau kumbe alikuja kuandaa kahawa pia. Umeona jinsi ilivyokuwa. Mambo ni hatari hatari. Sasa huyu ni mtoto wa Cactus Valley. Alikuwa anataka mdoli wake, mdoli umenasa hapo. Kauona pia. Sasa anataka aende akauchukue mdoli. Na Azam pia alikuwa anapambana jinsi ya kuweza kutoroka ile eneo. Mlinzi kamuona pale getini yuko mmoja, wala hawezi kumsumbua, ana uwezo wa kumshughulikia, lakini kwa bahati nzuri hata mlinzi mwenyewe wa getini anaondoka. Mtoto mdoli wake hapa anauona, sasa anataka kuuchukua. Ulidondoka kutoka juu, bahati nzuri haujafika chini. Sijui bahati nzuri, sijui bahati mbaya, akidondoka ni bahati mbaya, akiupata ni bahati nzuri haujafika chini. Yes. Sasa akili za utoto ziko hivyo, anaamini kwamba anaweza kauchukua na akatoka hapa, lakini ile eneo ni baya kweli kweli, ni eneo hatarishi kwa mtoto. Akidondoka sangapi asiteleze, akaanza kubembea namna hii na hakuna mtu anayemsikia. Mtoto anaanza kulia na Azam ndo huyo hapana, pia anajaribu kutoka nje. Mlango wa kutokea ni ule pale na uona, anaamua kutoroka sasa. Mtoto ananing'inia hapa, si mbali sana, lakini kwa mtoto akidondoka hapo lazima apate madhara. Azam anataka kuondoka, anageuka, anakuta mtoto analia hapa. Je, Azam ataondoka ama ataenda kumwokoa huyu mtoto ambaye maisha yake yako hatarini? Majibu kamili tunayapata next week katika Belada. Yes, hii ni ile sauti bora zaidi, sauti ya mtoto Mamushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ. Yes, ni kibabe zaidi.